Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala ali kulli ashabil ajma'in. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tunawaalika wapenzi watazamaji wa Al-Hidaya Online Channel kukuwa na sisi katika hii ukumbi wa ukumbusho wa wiki. Naam, katika mojawapo ya ukumbusho ya wiki leo tungependa Imam Abbas tuongelelee maswala ya siku ya Ijumaa. Maana siku ya Ijumaa ikakuwa maarufu. Je, na katika hii siku ya Ijumaa nikiuliza, watu wamezoea tu kuja kuswali, hawajui vitu vingine ambavyo vinafaa kufanyika katika hii siku ya Ijumaa. Katika siku ya Ijumaa ningependa kukuuliza, je, kunazo wakati ambazo zimeruhusiwa watu kununua ama kuuza katika siku ya Ijumaa?
Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ya arhamar rahimin. Ustaz Saadi
Naam.
anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, yenye ambao mloamini, itakapoadhiniwa au itakaponadiwa mnada wa siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillahi, amri ya kwanza, harakisheni kunakotajwa wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Na maana ya utajwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, bi maana makusudio ni ile khutba, bi maana Waislamu waumini warakie kusikiliza khutba. Hiyo ni amri ya kwanza. Wadharul bay', amri ya pili, na muache kuuza, bi maana muache kuuza na kununua.
Naam.
Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua.
Naam.
Kwa hiyo itakuwa ni haramu kuuza na kununua siku ya Ijumaa baada ya Imam Khatib kupanda kwenye mimbar na kuanza hutuba yake. Bimaana ile adhana ya pili tu ikiadhiniwa, hapo basi itakuwa ni haramu kuuza na kununua kwa muumini, kwa Muislamu wakati huyo,
Naam. Naam, mpaka pindi ambapo swala itaisha.
mpaka pindi ambapo sala itakapoisha ikisaliwa. Baada ya hapo, fa idha qudiyati salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa hiyo haramu wa kuuza na kununua ni baada ya adhana ya pili kuadhiniwa. Hapo ndipo Muislamu atakikana aache kuuza na kununua siku ya Ijumaa.
Naam. Na je, wale ambao swala ya Ijumaa sio wajibu kwao, pia wanao muda fulani ambayo hawafai kuuza au hawafai kununua?
Kwanza wale ambao sala ya Ijumaa sio wajibu kwao, kama vile mwanamke kuswali Ijumaa sio lazima, akipenda atakuja msikitini kuswali ili apate kusikiliza hotuba, na akipenda ataswali nyumbani dhuhuri raka nne.
Naam.
Mtu wa pili pia ambaye si lazima kwake kuswali Ijumaa ni msafiri, na pia yule mtoto mdogo ambaye hajafikia makamu ya kubaleghe. Hawa watu Ijumaa kwao sio lazima, bimaana wao wataswali dhuhuri. Sasa dhuhuri ikishaingia siku ya Ijumaa, wakabaini kwamba dhuhuri imeingia, basi wao tu hapo hapo wanaweza wakaswali dhuhuri raka nne, na wakimaliza kuswali dhuhuri raka nne, basi kwao kama ni kuuza na kununua kwao itakuwa ni halali, itakuwa sio haramu, kwa sababu wao Ijumaa sio lazima, sio wajibu.
Naam. Naam. Naam, na kwa ufupi na ningependelea uwakumbushe ndugu watazamaji ile wakati ambao mtu atatajika ya kuwa yeye ni msafiri katika kijiji, maana wengine watasema yeye ni msafiri ila amekuja huku na akakaa baada ya miaka 3, atasema bado ataswali swala ya Ijumaa kama msafiri.
Akikaa muda, mtu akifika mahali akakaa huyo muda wote wa miaka 3, huyo sio msafiri, tayari huyo amekuwa mwenyeji hapo, ataswali kama mwenyeji, na Ijumaa pia kwake itakuwa ni lazima kama wakazi wa hapa.
Naam. Naam. Mwenyeji. Naam, na pindi ambapo swala ya Idi ikuwe Idul Adha ama Idul Fitri, ikakuwa siku ya Ijumaa, je, swala ya Ijumaa itakuwa wajibu?
Kama swala ya Idi kubwa mandogo, Idul Fitri na Idu al-Adha itawafiki siku ya Ijumaa, bas Ijumaa itakuwa sio wajibu kwa Waislamu kwa sababu imeingia Idul Akbar, imeingiliana na Idu Asghar.
Naam. Naam. Naam.
Idu Akbar ni hizi idu mbili, idi mbili, idi kubwa na idi ndogo.
Naam.
Hizi ni idi kubwa.
Naam.
Alafu na Ijumaa ni Idu Asghar, ni idi ndogo, bi maana ni idi ya kila wiki na kwenda ikijikariri kila wiki. Sasa endapo kwamba hizi idi kubwa mbili zikiwafiki siku ya Ijumaa na watu wakidiriki swala ya Idi, basi kuswali Ijumaa kwao itakuwa sio lazima.
Naam.
Hata Mtume juu lake rehema na amani alitoa ruhusa kwa yule ambaye atakuwa amediriki swala ya Idi, alafu na hiyo siku hiyo hiyo Idi ikawa imefikia siku ya Ijumaa, basi ana khiari, ima atapenda ataswali Ijumaa, ima asipopenda ataswali Ijumaa, bi maana ataswali dhuhuri mahali alipo, lakini itakuwa ni khiari kwa maamuma, akipenda aje msikitini aswali Ijumaa.
Naam. Naam.
Sasa hapa kitu cha kubainisha, bi maana Ijumaa isiachiwe kabisa kusaliwa, eti makhatibu waache kuhutubu siku ya Ijumaa, kwa sababu Mtume hajaacha kuhutubu siku ya Ijumaa eti kisa na maana idi muwafiki siku ya Ijumaa. Hapana, makhatibu watapanga hutuba za Ijumaa. Sasa wale maamuma ndio wana khiari kuja kuhudhuria hutuba siku ya Ijumaa ama kutohudhuria, lakini hutuba zisiache kufanyika, kwa sababu Mtume hakuacha kutoa hutuba eti kwa sababu Ijumaa imewafiki, Idi imewafiki siku ya Ijumaa.
Naam. Naam, hutuba itatolewa kama kawaida ya siku ya Ijumaa.
Naam,
Kisha swala itaswaliwa rakaa nne ama itaswaliwa rakaa mbili?
itaswalia raka mbili kwa sababu tayari hiyo ni Ijumaa.
Naam.
Sasa itakuwa sio lazima kwa wale walioswali Idi kuswali tena Ijumaa, wana khiari kudiriki Ijumaa ama kutodiriki Ijumaa. Hiyo ni ruhusa Mtume alitoa.
Naam. Na basi tunaelewa ya kuwa swalatul Eid tunakuwa na takbira zaidi ya tano, na pindi ambapo mtu anadiriki pale anaenda katika uwanja wa kuswali akapata imama ameshaanza swala ilhali ameshaenda takbira kwa mfano tatu, je, itakuwa namna gani? Yeye atakuwa mwenye kurudisha ama kulipisha zile takbirat ama atahacha, ataendelea tu na imam?
Endapo maamuma ataingia kuswali swala ya Idi akampata imamu ameshaanza takbira kadhaa, kwa sababu sala ya Idi ni ile raka ya kwanza ni takbira saba.
Naam. Naam.
Utaweka ile takbira ihram ya kwanza Allahu Akbar, alafu kisha baada hapo utapatisha takbira sita, zitakuwa takbira saba raka ya kwanza, na raka ya pili itakuwa ni takbira tano.
Naam. Saba.
Sasa kama ule maamumu ameingia kuswali Idi akapata imamu ameshaanzisha takbira kadhaa, yeye atafika anajoin, atafika anajiunga na imamu, ile takbira ambazo zimempita yeye hatozilipa, bali atawafikiana na imamu ile mahali amefikia.
Naam.
Kama takbira nne, na yeye atafunga kwanza ile ya kwanza takbiratu ihram atafunga, kisha atamwafiki imamu, ataungana na imamu kwa zile takbira ambazo zingine zilizobakia. Bimani ambazo zimempita kama ni mbili kama ni tatu, hakuna haja ya kuzilipa pindi maamuma atakuwa ameingia kudiriki swala ya Idi na kapata takbira kadhaa zimempita.
Na akiwa amekuja akapata imama kwa raka ya pili, pindi ambapo analipisha ile raka moja, itambidi aende zile takbirat saba.
Hapana, kwa sababu kama amepata imamu raka ya kwanza ameshamaliza, si ndio?
Naam. Naam.
Na ile raka ya kwanza iko na takbira ngapi?
Saba.
Saba, si ndio?
Naam.
Yeye sasa itabidi ile imamu kutoa salamu itabidi asimame ile raka ngapi?
Raka ya kwanza ya kulipisha.
Ya pili. Sasa raka ya pili si iko na takbira tano, ile takbira ngapi?
Tano. Naam. Tano.
Tano. Sasa yeye atazileta takbira tano, ile raka pili takbira tano atazileta, kwa sababu ni raka ambayo sasa yeye yuko kivyake. Sasa hapa yuko na imamu, yuko kivyake, atazileta zile tano ambazo zitakuwa katika raka ngapi? Raka ya pili. Sasa yeye hapo analipa raka ngapi?
Naam.
Sasa analipa raka ya pili.
Naam.
Ya kwanza sasa amemdiriki imamu pengine, ile ya pili ndo atalipa hizo, atatoa takbira tano kwa sababu ni raka ya pili, anaswali peke yake, itabidi alete takbira tano kwa ile raka ya pili.
Naam.
Lakini raka ya kwanza kwa sababu itakuwa labda imempita, hakuna Kuna haja ya kuzilipa hizo.
Naam, shukran sana kwa maelezo ambayo yamefikia wale ambao wanatutazama katika channel ya Al Hidaya Online Channel, na kwa mara nyingine tena tunawaambieni tu like na tufanye kushare, maana yule ambaye atakuwa anaeneza dini ya Allah pia naye atalipwa kulingana na malengo yake. Na kwa siku ya leo tunakomea hapo na tunasema shukrani kwa Imama Abbas, na Allah atuhifadhi wote na sote tukiomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukiwe miongoni mwa wale ambao wameamini na atakuwa wenye kwa kuwaingiza katika pepo. Wa hadha, salama alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.